Ya maendeleo ya mwaka mmoja Dr. Hussein Ali Mwinyi, karibu ni kujuze. Mnamo Novemba 2, 2020 katika uwanja wa Amani mjini Zanzibar, aliapishwa Rais wa awamu ya nane wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi.
Mimi Hussein Ali Mwinyi naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea Katiba ya Zanzibar na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Kuendeleza sera ya Chama cha Mapinduzi na kuleta maendeleo katika visiwa vya Unguja na Pemba, yaani Zanzibar. Naam, hilo ndilo lengo kuu la Rais Hussein, na kama Waswahili wasemavyo, nazi haishindani na jiwe. Swadakta, kijana mdogo, mtaratibu na mwenye uweledi wa kutenda kazi zake kwa ufasaha, alifanikiwa kuweka kiganjani mwake na kutimiza lile alilolisema katika sera zake wakati wa kampeni na kutilia mkazo mara tu baada ya kuapishwa kwake. Dr. Hussein katika nyayo zake aliahidi maendeleo kwa visiwa vya Zanzibar na kukipa kipaumbele sekta ya uchumi wa bluu, na hilo tumeliona mara tu baada ya kuapishwa. Alitembelea bandari kuu ya Zanzibar na kuanza